Asante, asante sana mtazamaji wa OneClick TV kwa kuweza kuchukua time yako hii hapa kufuatilia ni nini nimekuletea leo. Yeah. Kama utakuwa uko aware na mitandao ya kijamii unaweza kuwa umefahamu kwamba mwanamuziki wa hip hop Tanzania Darassa ameweza kuja na nyimbo mpya mbili ambayo moja inakwenda kwa jina la Tofauti na nyingine inakwenda kwa jina la Achia Njia. Hii ni baada ya ukimya wa takribani mwaka mmoja na nusu akiwa kimya bila kutoa ngoma yoyote ile. Darassa katika ngoma yake hiyo ndani ya masaa 14 ameweza kufanikiwa kuvuna viewers 214K, yani inamaanisha 214,000 ndani ya masaa 14, mtazamaji wa OneClick TV. Sasa katika ngoma hiyo watu tofauti tofauti, wadau mbalimbali wa muziki hasa mashabiki wake na hata ambao sio mashabiki wake wameweza kucomment wakisema, wengine wamesema ngoma ni kali, wengine wamesema ni ya kawaida tu, lakini wengine wamekwenda mbali na kusema ngoma ni mbaya. Yeah. Kama utakuwa una kumbukumbu mtazamaji wa OneClick TV, kabla ya ngoma hizi ambazo amezitoa leo tarehe 14, Darassa alikuwa na ngoma ambayo imedumu kwa zaidi ya mwaka mmoja ambayo inakwenda kwa jina la Asala Roho, ambayo nao pia iliweza kuvuna viewer milioni 3.3 kwa muda wa mwaka mmoja. Lakini pia kabla ya huo alikuwa ametoa nyimbo ya muziki ambayo nao pia imedumu kwa miaka miwili mpaka sasa, nayo imeweza kuvuna viewer milioni 13. Too Much pia ni ngoma nyingine ya Darassa ambayo nayo mpaka sasa ina miaka miwili tangu itolewe, lakini yenyewe imefanikiwa kuvuna viewer milioni 3.4 tu. Lakini pia Kama Utanipenda ni ngoma ambayo alifanya na Rich Mavoko ambayo nayo pia imeweza kujipatia viewer milioni 1.5, point nane, sorry, ndani ya miaka miwili. Ndani ya miaka miwili imeweza kuvuna 1.8, ngoma hiyo hapo 1.8. Hebu tujaribu ku cross check kwa hii ngoma ya muziki ambayo aliifanya na Ben Pol miaka miwili iliyopita. Hii ngoma iliweza kufanya vizuri ikamfanya Darassa akawa mtu wa tofauti kabisa, na kila mtu akiamini kwamba sasa level za Darassa si za nchi hii tena, kwa sababu kwanza ni moja ya ngoma ambayo ilivunja record kati ya ngoma za hip hop. Iliweza kufanikiwa kupata viewers wengi kulinganisha na ngoma za hip hop nchini Tanzania ambazo mara nyingi huwa hazipati viewers nyingi ukilinganisha na hii ilivyofanya. Lakini pia ilifahamika katika nchi nyingi za Afrika, Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla. Ilifahamika sana ngoma, ilikuwa popular. Je, Darassa anaweza kuvunja rekodi yake mwenyewe kwa ngoma nyingine? Je, hii ngoma mpya ya Achia Njia inaweza kufanya vizuri kama ilivyofanya ile pale ya muziki ambayo alimshirikisha Ben Pol? Je, Darassa alibahatisha ngoma ile au ndo ni kipaji chake kilivyo, anaweza? Ni time ya wewe hapo kuweza kuzungumzia kwa kucomment hapo chini na kuniambia, je, ngoma hii ni kali, itafika mbali au nitia maji tu, haiwezi kufika popote, kwamba ngoma ya muziki alibahatisha hapa na vitu kama hivyo. Ni mimi Square Root katika OneClick TV, ulikuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho wa story hii hapa. Nikukumbushe tu subscribe kwa kubonyeza kialama chekundu, lakini pia kikengele kitakachokuwa kimejitokeza hapo chini. Lakini itakuwa ni vizuri zaidi kama tutawafanya wenzetu pia waende pamoja nasi kwa kushare video hii kwao. Share video hii katika platform mbalimbali za WhatsApp, Facebook, Twitter na kadhalika, ili tuendelee kuwa pamoja nao pia. Tutakutana tena wakati mwingine kwa story nyingine kama hizi hapa. Ni kuage tena kwa mara nyingine. Nashukuru sana, asante, Mungu akubariki. Chao.